Viazi mviringo ni moja kati ya zao ambalo uhitaji wake unakuwa siku hadi siku, hasa kwa umaarufu wake wa kutumika katika mapishi mbalimbali majumbani na mahotelini.
Na saa zangu natoa walimwengu jamaa
Kwa hapa nchini Tanzania, viazi mviringo huzalishwa hasa katika maeneo yenye miinuko, kwa mfano mikoa ya Moshi, Arusha, Mbeya na Iringa.
yako. Fanya kazi kwa bidii na maarifa, omba Mungu utapata baraka. Oya.
Biashara ya uuzaji wa viazi mviringo ama chipsi inalipa, ukianzia kwa mkulima hadi mfanyabiashara mdogo ambaye anakaanga huku mtaani.
Baba mama kwani Mungu hana choyo kwako wala hana ubaguzi Mungu ni makosa kupoteza.
Chakula hiki hupendwa sana na watu, hasa kina dada, huku ikidaiwa kuwa ni chakula cha haraka na kitamu. Hivi sasa si kina dada tu ambao hupenda kula chipsi, hata akina kaka nao wapo kwenye mlolongo huu huu wa ulaji wa chipsi.
Bana, unajua ni mazoea tu, mazoea kwamba chips za watu wa kike, lakini bana si chips kwangu mimi wanakula watu wote wa kila aina. Wewe mwenyewe nadhani kutoka umekuja umeona watu wa kila rika tofauti tofauti wanakuja, watoto wa kike, wa kiume, wa mama, wa bibi, umeona wote wanakuja wanakula. Sana sana wazee wachache sana, pia watoto, mabinti, wanaume pia wanakula. Sasa hivi Dar es Salaam chips imekuwa chakula cha watu wote, chache sana ambao wali chips. Ile mabinti ni wengi, binti ni wengi sana sana, watoto wa chuo wanakula sana chips, chips mayai zinatembea.
Ombeni Stanley anaweka pembeni shahada yake ya elimu, anaanza biashara ya kuuza chipsi hapa Mabibo.
Unabudi kujitoa muhanga kwa ajili ya maisha yako. Fanya kazi kwa bidii na maarifa, omba Mungu utapata.
Haikuwa rahisi na sikuingia moja kwa moja kwa sababu unajua unakaa mwanaume unakaa mtaani mwezi wa kwanza unaisha, unaingia mwezi wa pili huna kazi. Kuna wakati nafika kwamba hauangalii kazi gani unataka, ila unachoangalia ni upate chochote kitu kiweze kwenda kinywani. Na maisha ya mjini kama unavyojua, bila kazi huwezi kupata, huwezi kuwa na pa kulala, huwezi kuwa na chochote kile. Kwa hiyo nikaingia kwenye daladala. Kuna rafiki yangu nilikuwa nimezoea naye tu. Kwa hiyo akaniambia, mwanangu, mbona upo tu unaishi? Njoo basi unazugazuga. Nikaa napanda kama kondakta msaidizi. Siku moja yule mwingine akawa anaumwa. Aliponiachia ile siku moja, uwezo nilionyesha na namna kuhifadhi ile fedha ikamvutia kiasi kwamba nikawa nimechukua nafasi ya yule aliyekuwepo mwanzo. Kwa hiyo nikaendelea, nikawa nafanya kazi kwenye magari ya simu 2000 Tegeta Nyuki. Nilifanya kazi kama miezi mitatu hivi. Lakini kidogo daladala changamoto, ile hadhi au heshima ya mtu kidogo inakuwa ni ndogo. Yaani ukiwa kondakta au dereva huwezi kuheshimiwa. Yote yani ile nadhani ile picha au mtazamo wa watu juu yako unakuwa ni negative sana. Kwa hiyo ikawa ni kwa muda unakaa unafanya kazi, ukifikiria mzee umesoma, una degree, lakini sasa inabidi degree yako ikae pembeni kwa sababu ukianza kufikiria elimu wakati huna kazi inakuwa hamna kitu. Kwa baada ya pale nikatoka nikaja kwenye magari ya hostel, yanabeba wanafunzi wa chuo, kutoka chuo hostel kwenda chuo, chuo kwenda hostel. Ndio nikawa nafanya kazi kwenye magari. Kwa kidogo huvai zile suti kama za daladala, pia gari haijai sana, wanafunzi wapandi wengi. Kwa kuna wakati unaweza ukapendeza kama mwanafunzi wa chuo, hamna tofauti. Kwa kidogo kunakuwa kuna nidhamu, alafu pia kuna usafi, mazingira kidogo. Kwa hiyo nikawa nafanya ile kazi kama mwaka, ile 2018 yote nilimaliza kwenye hiyo kazi. Ya 18 mwishoni nikafanikiwa kupata leseni. Kwa hiyo mimi naingia 2019 mwishoni, Nikawa dereva. Haikuwa kazi rahisi niseme. Yaani unajua unaingia kwenye kitu kipya, kwanza hujui. Hata kama unajua ile experience unakuwa nayo mwanzo kwa experience. Kwa sababu mwanzo amka nilifanya kazi kwa mtu mwezi. Sana sana nilikuwa nasimamia tu masuala ya ile money management, kushika hela, kurudisha chenchi, bana hii imekauka, bana nini wasikiza, maana kwa nilikuwa na deal zaidi na kama na customer care mwanzo. Lakini sikuwa na deal na production kuandaa. Ushaona? Sasa nimekuja kufanya biashara yangu mimi mwenyewe, sasa inabidi niweze kuandaa kila kitu. Au kama siandai mimi basi niweze kusimamia kila kitu. Sasa kitu cha ajabu nilianza na watu ambao karibia walikuwa watu watatu. Kwa watu watatu, wawili wote hawajui kitu, ila mmoja tu ndiye alikuwa anajua. Umeona? Yule naye anayejua hajui ile katika namna ambayo ni bora zaidi, lakini naye pia anajua kama anabahatisha hivi. Kwa nakumbuka tunaanza, ilikuwa changamoto. Leo unafanya hivi, wateja hawataki hivi. Unafanya hivi, wateja hawataki hivi. Mtu anaagiza chips mayai, uweka huko na ukatengeneza chips mayai kwa nje imekuwa na brown brown ile unajua imekauka, kumbe umeiunguza. Ila ndani rojo. Kwa mzigo ukienda unarudi. Hela hulipi. Mwingine akijisikia kulipa, akilipa hela yake afa hajalizika na huduma, kesho haji. Au mwingine akulipa, mwingine akulipa pesa nusu. Umeona? Wakati mwingine chips unahisi kama ndo zimekauka, kumbe bado hazijakauka, ndani mbichi. Ukisema kausha sana unaunguza, zinakuwa kaukau kama crisps. Kwa hiyo ilikuwa changamoto, ilinichukua karibu miezi miwili, yani miezi miwili mpaka nakaa kwenye mstari ambao unatakiwa. Pia vifaa, kwa sababu mwanzo wakati naanza nilikuwa na majiko tu peke yake, ya majiko ya mkaa. Kwa hiyo jiko hilo moja unakaanga humo humo kwenye karai, unakaanga kuku, unakaanga chips. Unaona hicho kipengele? Yaani ni tofauti na sasa hivi unavyoona, kama hapo kuna majiko ya umeme, kule mbele kuna karai. Kwa hiyo mimi hapa mtu anataka kama chips umeweka kabatini, kama mtu anawaka unaweza kumpashia. Kule wakati huo kule mbele unaendelea kaanga kama kawaida. Lakini kipindi kile mwanzo sasa unakaanga kuku hiyo, unakaanga chips hiyo, unapasha chips. Hiyo unakaanga, yani unatumia sehemu moja kufanya vitu vyote. Kwa hiyo unaanza mafuta masafi asubuhi, jioni mafuta ni machafu. Kwa hiyo unaingia hasara nini? Hasara ya mafuta. Pia kuna baadhi ya wateja ambao wanataka vitu quality unawapoteza na huwezi kuwapata. Sasa nakumbuka nilifanya biashara, mtaji ukaja ukakata. Mtaji ulivyokata, kana hela nyingine ya akiba nikachukua. Kaingiza kwenye msingi tena biashara kama nikarenew mtaji. Nimeanza na mtaji ukaja ukakata. Bahati nzuri kipindi kile nakumbuka nilikuwa nacheza vikoba. Kwa vikoba ambavyo nilikuwa nacheza, tukaomba mkopo pale, nilipoomba mkopo ndio nikaanza kutembea tembea sasa kwa washikaji. Bana fanya hivi fanya vile, nikaona watu wana majiko ya umeme na majiko ya gesi. Basi nikanunua majiko ya gesi mawili, ya umeme mawili. Moja kwa kupashia kuku peke yake, hiyo mafuta yake ni ya kuku peke yake, labda na mishikashikaki. Afu lingine kwa ajili ya kupasha chips na kukaanga chips pale ambapo jiko la mkaa linapokuwa limesizi. Umeona eh? Ndio kitu ambacho nilikuwa na sana kifanya. Baada ya pale kidogo quality ya chakula ikawa kidogo ikawa inaeleweka sasa. Watu wakawa wanakuja, chips ushazijua. Maoni ya wateja wanavyopewa na malalamiko yao unayafanyia kazi. Upuuzi, na unazingatia kweli? Kwa sababu unatafuta riziki, utafanyaje? Kazi uliokuwa unafanya unapata 40,000, 30,000 kila siku mwanzo. Moja kwenye chips huku, kila siku unachukua hela ndani, unaweka kwenye chips inapotea. Unachukua ndani kwenye chips inapotea. Kila siku naongeza mtaji. Hapa acha nitulie. Tengeneza kitu ambacho kinafanyaje? Kinaeleweka. Umeona, nikatulia, nikaanza kutengeneza kitu kinachoeleweka. Watu wakaanza kupenda. Kama unavyojua, kisha kuwa na kitu kizuri, kila mtu atafanyaje? Atakipenda. Wateja wakawa wanakuja, wanakuja, tukaanza kuuza viazi, ndoo ikawa inaisha, ndoo gunia. Gunia la kwanza, gunia la pili, gunia la pili, la tatu. Na kipindi nilienda mpaka nikauza gunia mpaka nne. Gunia nne, steak si kilo 5, kuku si 20 na ngapi. Umeona? Lakini sasa tumeenda biashara imechanganya, imechanganya. Ule muda ambao biashara imechanganya kama miezi miwili mitatu, kila hela unayoipata nalipa sasa madeni. Nalipa sasa madeni. Mwisho nakumbuka tumeingia 2020, nimeanza kukaa sawa. Sasa naanza kusave ile fedha. Ndio nimepata pata hela, corona ikaingia. Ikaingia corona. Mtu ushapata hela, ushasave, ushanunua vitu vya ndani.
Umenunua TV, umenunua kabati, umenunua nini. Ilivyoingia corona sasa tena unaanza kutafuta tena mtaji. Sababu corona kumbuka ilitafuna kweli. Yaani wafanyabiashara wadogo wadogo wengi walifunga. Ambao kwa mtaji mkubwa ilizorota. Mwenyewe nakumbuka kuna wakati nilikosa pesa, mtaji ulitafunika wote. Kila unapoenda kuomba mkopo kukopeshwa, hakuna mtu akukopesha. Naanza kuuza vitu vya ndani. Kumbuka niliuza simu, niliuza kabati, niliuza TV. Nauza enda kununua gunia la viazi. Kwa ni changamoto, yaani sio rahisi mpaka hapa tulipo sasa.
Kwa roho moja Mungu Baba atakuona.
Kazi mimi naiheshimu na pia naipenda bana. Maka hii kazi mpaka sasa hivi mimi hii kazi imenipa usafiri na pikipiki mbili mpaka sasa hivi. Umeona? Na kiwanja, nyumba ipo kwenye msingi, pata mke, mtoto. Panga kwenye nyumba nzuri. Pia napata thawabu kwa sababu hapa jumla ya watu ambao nipo nao wapo chini yangu ni watu zaidi ya 10. Kwa hiyo napata thawabu kwa sababu kila mtu ambaye upo naye yeye pia ana majukumu na ana familia vile vile. Umeona? Kwa hiyo siwezi kuichukulia poa, ni kazi nayoiaminia. Japo tu changamoto zipo. Natamani ofisi yangu ingekuwa kubwa kama cafeteria fulani kubwa sana. Frame hiyo hapo ningechukua ya kwangu hapa natengeneza frame nyingine. Yaani iwe restaurant kubwa ambayo kuna Wachina humu na Waturuki wapo kwenye hivi viwanda vya Mkapa hapa Pakistan, wanataka kula hapo Landmark. Kwa nadhani ingekuwa na mazingira amazing hapa rafiki yangu. Najua wale wasingepita hapa, wangekuja kula hapa hapa. Kwa ndio hivyo, tuna malengo makubwa, tuna ndoto kubwa, lakini mtaji hauwezi kukidhi ndoto zetu. Nadhani hii ni kasumba wa Afrika wengi, uchumi. Na uchumi unatokana na familia tulizotoka. Na pia hata familia ikiwa na uwezo bado familia haina imani na ndoto zako kama kijana. Unaona kama au muuni tu. Hamna kitu. Ndio hata mimi mwenyewe toka natoka mpaka hapa nilipo, kwa nguvu zangu pia na kwa msaada wa ndugu jamaa na marafiki. Sometimes ukisaidiwa masimango, kama unapitia changamoto kumwambia ndugu nani hakuelewi. Kwa hiyo unavumilia, mambo ni mengi. Lakini Mungu tu mpaka tuko hapa tulipo. Ila ndoto ni kubwa sana. Taji ndo kidogo na kipato. Pia kipato ambacho nakipata, mahitaji ni mengi kuliko.
Ratiba yao huanza alfajiri sana, na hapa hufanya maandalizi mbalimbali ikiwemo kuandaa kwa ajili ya kifungua kinywa, huku wengine wakiendelea kumenya viazi vya chipsi, wengine wakiendelea kukata nyama za aina mbalimbali ikiwemo nyama ya ng'ombe pamoja na nyama ya kuku.
Umeona? Wanaokesha usiku wako wawili. Kwa tuseme kuna vijishift, kuna segment kama vitatu. Kuna mtu anayekesha usiku, kuna watu wa alfajiri, breakfast nini hizi, na kuna watu wa mchana ambao wanaunganisha mpaka usiku saa 4 wanaondoka zao. Jinsi ya kugawana majukumu najipangia. Swala la fedha lipo chini yangu, mimi ndo nalifanyia na licontrol, kwa sababu kwenye fedha huwezi kumwachia kila mtu atakuwa cashier au kesho kesho, kwa sababu hela kidogo ina changamoto kwenye management. Lazima utafute management ambayo imenyooka. Na mara nyingi management iliyonyooka ni yule mtu ambaye ana maumivu na ile biashara. Ukikabidhi mtu mwingine hawezi kuwa na maumivu na biashara. Kwa anaweza kutoka akawa anafanya na mambo yake mengine ambayo sio stahili katika biashara. Hao wenyewe wafanyakazi wenyewe unawagawia majukumu. Kuna mtu ambaye yuko special anaandaa kuku asubuhi. Kuna mtu ambaye yuko special anacheza na mishikaki, kuchoma, kutengeneza chips mayai. Kuna mtu ambaye kazi yake ni kupima na kufunga. Umeona? Kupima na kufunga. Alafu kuna watu wa kusupply. Ila mimi nafanya management ya fedha pia nashika simu kwa ajili ya kupokea oda. Ndio kazi yangu kubwa.
Na kuja kufanya nini ile nataka supervisor, bana fanya hivi, fanya hivi, peleka. Lazima pia uwasimamie. Unajua? Kwa sababu hii ni kazi ambayo watu wengi ambao wanafanya nao kazi kidogo uelewa sio mkubwa sana. Kwa lazima uwe nyuma yao, wape backup. Ukilegalega kidogo na biashara inazidi kulega hivyo hivyo. Ila katika majukumu ambacho najitahidi sana mimi kuzingatia ni kila mtu ajue kila kitu. Hicho ni kipengele cha muhimu sana. Kwa sababu ukisema fulani tu unajua hichi, siku fulani unaumwa utafanyaje? Inabidi siku mpumzike usifanye kazi. Kwa hiyo kila mtu anayekuwepo lazima ajue kila kitu. Kwa ajili ya emergency ya mwenzie aweze kuziba pengo. Na kusiwe kuna gap, wala mmoja si akajiona mimi ndo kila kitu. Leo siamshi na wenyewe hawatafungua. Kwa at least kila mtu aweze kujua kila kitu. Ila mimi mwenyewe najua vitu vyote ambavyo vinaendelea. Sasa kitu ambacho napambana nacho pia nijue jinsi ya kukanda yale mandazi vizuri niyapatie. Kwamba ikitokea hata yule mandazi asije unatengeneza mwenyewe. Tokea mchana sio ugali hajafika unapika ugali mwenyewe. Tayari wewe ukiwa unajua inakuwa rahisi hata kwa mfanyakazi kuweza ku respect.
Daniel ni mwandaaji wa nyama za kuku na za ng'ombe. Yeye anatueleza anayoyazingatia katika ubora wa kuhakikisha nyama hizi zinapendwa na wateja.
Mi naitwa Daniel Michael Bahagana. Mimi kwa hapa nashughulika na vitengo vyote isipokuwa tu kwa sababu vingine wanaweza kuvikava watu, sishughuliki navyo. Nashughulika na uandaaji wa nyama, nyama za kuku, nyama za ng'ombe, nyama za kuchoma za ng'ombe, nyama za kuku za kuchoma za ng'ombe, za kuku na pia nyama za kukaanga za kuku, zote ndo nashughulika nazo mimi. Kwa nyama ya kawaida ya kuchoma huwa natengeneza kilo 2.5, kilo 3, kutokana na siku ambavyo inakuwa. Kuna siku nyingine biashara inakuwa ndogo, kuna siku nyingine biashara inapanda. Na nyama ya mishikaki huwa natengeneza kilo 3 mpaka kilo 4. Hiyo ni nyama ya mishikaki. Na kuku huwa natengeneza kuku 10 hadi 15 kutokana na siku ambavyo zinakuwa pia kama hivyo vitu vingine.
Shida zinapotokea kidogo,
Vitu ambavyo huwa nazingatia sana ni kitu kwenye ubora, kibaki katika ubora wake siku zote ambavyo nakuwa natengeneza, kutokana na jinsi mteja ambavyo anakuwa anataka na jinsi mteja ambavyo anakuwa ananisifia. Huwa sitakagi kukosea kitu hata kimoja. Huwa nazingatia uungaji wa kuku. Kuku alete ile ladha yake ya siku zote ambazo tunakuwa nazo. Nisizidishe kipimo cha viungo wala nisipunguze kipimo cha viungo, kwa sababu ukizidisha vipimo vya viungo mteja anakuwa analalamika, jana umezidisha kitu fulani. Kwa huwa nazingatia pale kwenye kuwatengeneza kuku katika kuwaunga na pia jinsi ya kuwakata ile kuku unavyomfungia mteja awe na shape nzuri pale anapomfungua ile image ya chakula iwe nzuri. Huwa nazingatia vitu hivyo. Nimefanya kazi sehemu nyingi kidogo kutokana na nilikuwa natafuta kujua mambo mengi sana. Kuna sehemu nilifanya kazi ambapo nilikuwa nafanya kazi na Wahindi, ndo wao walionifundisha kutengeneza aina zote za kuku. Kuku wa mjini kimjini, kuku wa kijijini, kuku wa level ya chini, kuku wa level ya juu na level ya kati. Aina ya nyama ambayo wanapenda sana wateja ni nyama ya kuku wa kukata, wale kuku wa mishikaki, kuku wa vipande. Sisi huwa tunasema ni kuku wa mishikaki, ila ni kuku wa vipande. Ndio wateja wanapendelea sana mishikaki ya kuku. Nimenufaika sana kwa sababu unapofanya kitu ambacho unakipenda kinakupa manufaa na kinapendeza. Nimenufaika, nimefanya vitu vingi, vingine vinaonekana kwa watu, vingine havionekani, vingine ni siri yangu. Na
Nafurahishwa na nishati anayoitumia, nishati inayochakatwa kwa mabaki ya takataka na hatimaye kusafisha mazingira, huku wakiitumia katika matumizi ya kukaanga vitu mbalimbali. Nishati hii imewawezesha kurahisisha mapishi yao kutokana na kupanda kwa bei ya gesi ambayo awali ilikuwa mkombozi wao.
Ya pale jamaa kama nilivyosema, yani ule mkaa unapanga pembeni, ule mkaa wa mawe wenyewe unapanga, unaacha mwanya katikati, unapanda juu. Kwa hiyo unaweza ukaboost kidogo na mkaa kawaida kidogo, ili kusudi liweze kukolea haraka. Jiko likishakolea, mfano ukiliwasha saa 3 asubuhi, likishakolea vile mpaka lije lizime, Sio sasa hivi. Kwa kama hapa tunaacha saa 4, inaweza likaenda lile jiko mpaka saa 11. Umeona? Yaani ikifika labda saa 9 hivi au saa 10 kasoro ndio nguvu inaanza kupungua, lakini kuna bado lina moto na linafanya kazi. Umeona? Yaani ile ratio ya ukaangaji wa viazi kutoka haraka haraka inakuwa inapungua kadri muda unavyoenda. Lakini sisi inakuwa inaendelea kufanya kazi. Wakati huo unakuta kile kiroba kimoja cha 17,000, kiroba kimoja kinauzwa 17,000. Unakuta umepanga nusu. Ukija kupanga tena labda kama biashara inaweza ikachanganya sana, unaweza ukapanga yaani mchana ile kutwa unaweza ukapanga mara hizi mara mbili. Umeona? Ambacho ndio kiroba kimoja kinakuwa kimeisha. Kwa hiyo usiku unapanga mara hiyo mara moja. Kwa maana kama unauza, yani kama unauza sana, hata kama unauza huwezi kutumia zaidi ya viroba viwili ndani ya siku moja. Ambavyo viroba viwili gharama yake ni 34,000. Umeona? Kwa hiyo it means unaweza kutumia aidha kiroba kimoja na nusu au viwili. Kama ni kimoja na nusu maana yake kwenye 25,000 hivi makadirio yake au 22,000 kwa siku hiyo moja. Kwa hiyo ukichukua ile 22 kwa mauzo ya kawaida, mauzo makubwa sana 34. Umeona? Ile 34 ukichukua kwa siku hiyo moja, na kule kwenye gesi 50,000 mpaka 60 kwa siku moja. Umeona hicho kipengele kwenye gesi karibia nusu. Umeona? Ambapo gesi tulikuwa tunaweza kutumia mitungi ile mikubwa mitano kwa muda wa wiki nzima. Lakini unaweza kutumia viroba 10 au viroba 11 kwa wiki moja. Ambapo viroba 10 gharama yake ni 170,000. 11 gharama yake ni 187,000. Umeshaona? Gesi mitungi mitano gharama yake ni 500,000. Sina nielewa vizuri hapo ndugu mwandishi? Gharama yake ni 500,000. Kwa katika gesi, kama mtu anatumia gesi anauza gunia moja na nusu, gunia mbili, maana yake kwa wiki ana uhakika 80% wa kupata hasara 250,000 au 200,000 kwa wiki moja. Sio, unanielewa? Kwa hiyo bana, sometime hivi vitu vinavyokuja vya kurahisisha kazi kama gesi nini zina faida yake na hasara yake. Tegemea katika matumizi ya aina gani.
Huyu ni msambazaji wa chipsi kwa maeneo mbalimbali ya hapa Mabibo na nje ya Mabibo. Naye anatueleza changamoto anazokumbana nazo hasa kwa wateja ambao hawafiki eneo la biashara.
Kuna kuandika pia na kuna inategemeana na oda. Kama ni oda nyingi unaweza ukaziandika, hii inaenda sehemu fulani na hii inaenda sehemu fulani, ni hivyo. Ila kama ni oda moja, enda direct tu moja kwa moja hadi kwa mteja mwenyewe unamkabidhi, basi unageuza. Kwani inategemea oda za mbalimbali ndio wanachukua usafiri, ila hizi za kawaida ambao ni karibu karibu tu wanatumia usafiri wa miguu, sio wenyewe. Hapo huwa kuna utaratibu. Kwa mfano oda imeenda tofauti, anaweza tukamfanyia kumbadilishia. Kwa hiyo endapo labda oda ambayo atakuwa ameagiza oda kidali au paja, imeenda imepelekwa kipaja, yeye alikuwa ameagiza kidali, tunamfanya kumbadilishia. Kwa hiyo changamoto huwa ni sio kubwa sana, ni ndogo tu ya kawaida.
Itafika na wengine huwacheka wenzao wenye matatizo
Vijana wengi wanachagua sana kazi. Vijana wasichague kazi. Katika kutokuchagua kazi, usiache ndoto yako. Usiache ndoto yako. Watu wanasahau ndoto zao nini. Mimi ndoto yangu sikuisahau. Toka niko chuo nafanya biashara. Kwa hiyo nimejichanganya sana. Nishafanya kazi ya udalali, nishafanya kazi ya ukondakta, udereva, lakini ndoto yangu sikuisahau. Na nini na nataka kuja kuwa nani kesho bado pia sijaisahau. Kwa hiyo ndio inanifanya mpaka leo nasimama na napambana. Kikubwa ambacho naweza nikasema labda kiufupi kwamba haijalishi unapitia mangapi magumu, pia kwa sababu bado upo kwenye mstari wa kupambana usikate tamaa. Yaani kama unapitia changamoto nyingi lakini bado unasimama upo kwenye mapambano, jua mafanikio yanakuja. Ila kama unapitia changamoto nyingi afu umelala, hakuna utakachofanikisha.
Nami napigia mstari kuwa usiache ndoto yako, hata katika magumu bado una nafasi ya kupambana.
Uhangaike kwa ajili ya maisha yako. Fanya kazi kwa bidii na maarifa, omba Mungu utapata.